Ukizungumzia masuala ya mabawabu, basi utakuwa umeugusa mtima wa Bwana Isaac Andabwa, manake hapo yeye ndipo ambapo atatoa sauti yake ya juu kabisa kuwatetea mabawabu. Manake hata kwenye pumziko fupi bado anawatetea tu, manake yeye anahisi wanastahiki kupata ile ambayo ni mshahara wa chini ambao ni wa kumfaa mtu wa chini, kwa sababu sasa hivi mshahara wa chini ni 16,000, lakini kulingana na ile mamlaka ambayo inasimamia walinzi wa binafsi mshahara ule umeongezwa hadi 26,000 na 30,000, lakini bado kunazo kampuni hazijataka kutekeleza hizi, zikihisi kwamba iwapo zitatekeleza basi kampuni zao zitajipata kwenye hasara ya takriban 500,000 hadi 700,000 kila mwezi. Je, hii ni kweli Bwana Andabwa?
Ya, ni kweli kabisa, but ningependa niseme jambo lingine kabla nikuja hapo. Lazima tujue kwamba role ya bawabu katika nchi ya Kenya na ulimwengu mzima ni nini. Hawa kazi yao ni kazi ya muhimu sana, ni very paramount because wana complement national security agents. So si watu ambao utapuuza katika society. Mimi nimetembea hata kule ng'ambo, kule Amerika, na pengine jambo hujui, mimi ni president wa security za union za security katika Afrika kule ng'ambo. Kwa hivyo I'm having exposure na experience. Lazima tujiulize, sisi wa Kenya tunapigania shilingi 30,000 na kule kwingine kule nje wanalipa pesa ngapi bawabu? Kwa hivyo nilikuwa nasema jambo kuhusu Kadaworld Security Company ambayo tulikuwa na mzungu last week, amekuja Kenya anataka export labor kwa siku ya Haiti na kule kwingine Iraq, na akaniambia kwamba ni 150,000 pesa ya Kenya kule. Now hapa Kenya, ndugu yangu, yule babu ambaye anapata shilingi unasema 15,000, huyo anaenda shopping mall na huyo CS wa labor anaenda same same shopping na ule PS anaenda kwa same same shopping na yule mwingine ambaye ni daktari. Kwa hivyo ile ndugu yangu anasema hata kama unalipa mtu mshahara, hapana fanyia mtu experiment. Wewe unasikia mzuri na yeye anakaa masaa 12 kwa assignment, alafu unamlipa peanut. Kwa hivyo sisi tunataka ya kwamba kwa sababu hii serikali ni ya bottom up, ya kuchukua mtu wa chini na kuja level yake. The most people ambao wanazaa the most private pride students, wewe fanya research, ni bawabu. Bawabu wako na very pride. Niko na shida kwa ofisi yangu sababu nimesupport mambo ya education mpaka nimechoka because sina enough money. Wako Nairobi University watoto wao kule Egerton na wanapata AAA. So tukisema ya kwamba shilingi 15,000 ambao tunaambiwa na CS wa labor hawataki tufanye mambo to embrace change. Utafanyaje budget ya medical? Bawabu atafanyaje mambo ya medical, chakula, mambo ya mahitaji mengine kwa meza? Hata saa hizi shilingi 15,000 Nairobi, wewe unajua they can't even afford one meal a day. So si mambo ya kufanyia experiment kama mchezo, watu waende kotini waseme kwamba wanataka kupinga. Lile jambo lazima tufanye, tukuje chini tukae kama stakeholders, na sisi tuna embrace mambo ya tripartite arrangement, employer, government and the employee. Tunasema ya kwamba which is the best for us. Kwa hiyo Fazul kabla ya kuja na hii mambo ya figures alikuwa amefanya a lot of research. Si ya kwamba ameamka tu kwa usingizi akakuja akatangaza mambo ya shilingi 30,000. Na ujue ndugu yangu, hapa mimi niko na CBA ya American Embassy ambayo nimesign. Wale wafanyikazi wa American Embassy wanapata zaidi ya shilingi 50,000 askari. Na hakuna askari wa American Embassy ama hakuna askari wa hiyo nchi nyingine. Askari ni askari tu. Kwa hivyo tungelipenda ya kwamba hii masuala ya 30,000 tuanzie hapo tukienda juu, lakini bali Nairobi hata 30,000 haitoshi kwa sababu hakuna minimum. Tusiambie mambo ya minimum wage, hakuna mambo ya minimum kwa sababu minimum hakuna medical ya minimum hapa Nairobi, hakuna supermarket ya minimum, hakuna gari mnasema tupande matri ya minimum. So hii mambo ya minimum sijui inaanzia wapi? Mimi nataka living wage for the private security officers. And to begin with 30,000 nimekubaliana na hawa, tumesign MOU, tumesema wacha tuanzie pale, angalau si enough kwenda wapi juu. Kwa hivyo wale enemies of change wajue kwamba ukizuia mambo ya reform na hali imeleta a lot of benefits. Ulikuwa umeuliza hiyo swali. Kitu ya kwanza, askari atapata guard force number mpya, Fazul ameanza kupeana.
Kitu ya pili, huyo askari data yake iko katika serikali. Wanajua kwamba kama ni Andabwa alikuwa anafanya kazi kwa hii assignment akaiba na akapotea, hiyo data iko na government system. Siwezi tena kupata kazi pale ingine tena niende kuiba. Serikali itatumia hiyo kumonitor Andabwa movement yake. Hiyo very, very important. Number two, kama tungelipenda tusaidia hawa bawabu, lazima tu professionalize private security sector. Hapana mambo ya watchman. Kitu ya kwanza ambayo nilifanya mimi, nilienda kotini na nikaambia judge, toa hii kitu ya watchman. Minister wa Labor kila wakati anafanya sijui night watchman, sijui day watchman, vitu kama hizo hizo. Hiyo ni arrangement ilikuwa ya mkoloni. Na mkoloni alienda 1963. Huwezi kuita mtu watchman kwa nchi ya Kenya. Na private security officer, nimeenda kuna America kule kwingine wanaitwa kwamba guard, private security guard. Hapana watchman. So unajua majina ingine iko na shida. Mtu akuita jina ingine amekupatia tag. Sasa hiyo jina inamwambia lipe hiyo shilingi 5,000, hapana shilingi 30,000. So hayo majina lazima tulitoa. Mimi nilitoa mambo ya watchman na I'm having it's on record. And that one tulikuwa tumeanza mambo ya civilization katika industry. Na hawa mabawabu ambao tumesema wametoka university, wengine wametoka high school, they must have what we call progression of career. Atoke hapa aende hapo, atoke pale asome aende pale. Na wacha nikukumbushe kitu fulani. We are supporting Fazul at the government kwa mambo ya reform agenda katika hii industry, so that askari yule anafanya Nairobi Hospital akuwe trained in relation to that assignment. Yule anafanya KCB Bank akuwe trained according to where the assignment anafanya kazi. Na hata mambo ya tools of trade. Kwani bawabu wangapi wamekufa kwa assignment? Hakuna compensation, hakuna medical cover. Akikufa anasikwa nyumbani huko kama tu kakasi ya ng'ombe. Anatupwa tu, na amekuwa akifanya kazi pale, alafu amekufa while on duty. Umesikia hizo kind of incident.
Naam, tumezisikia.
Ni nani hata mmoja, hata Minister of Labor amesema kwamba tukae chini, watu wetu wa maaskari wanaumia, wanakufa kwa assignment, how do we go about it? Hii Fazul sasa ambayo tuko naye tumemwambia lazima prepare medical cover. Mtu akikufa kazini wafanye compensation, wakuwe na life insurance. They are human beings. They are human beings. Hao si wanyama. Kwa hivyo there is a lot of benefits with this regulation. That's why we supported it, we debated, and we said this is the way to go. Na South Africa, this Kenyan model was borrowed from South Africa. Kwa nini South Africa ni Africa, lakini compare mshahara ya South Africa na Kenya?
Angalia uchumi wa South Africa na Kenya, ni uchumi miwili ambayo haipatani, Bwana Andabwa.
Unajua hakuna siku uchumi mtu atasema uchumi iko mzuri imerudi chini. Uchumi itaendelea kwenda juu tu.
Tuko katika South Africa imeingia katika break, Kenya bado tunang'ang'ana katika EACC hapa.
Lazima tu adjust. Sasa mimi nauliza wewe, kama uchumi inaenda juu sana, hiyo mizigo mnataka mwachie bawabu wa peke yao, wala ambao wako chini? Si kama uchumi iko kila mtu ahusike nayo.
Kila mtu anaumia, mpaka mama mboga anaumia.
Yes.
Nimuhusishe Sadik naye. Tuangalie mifano mema ni ipi katika kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa bora. Ametoa mfano wa Afrika Kusini, lakini hatuwezi fananisha Afrika Kusini, Qatar, ambako Mkenya tu wa kawaida akifika kule kama bawabu analipwa 80,000 na nyongeza nyingine nyingine.
Yes, hata 100,000 wanapata zaidi.
Naam, analipa na pia hayo. Vipi ambavyo tutaiboresha sekta hii?
Hii sekta kwa kwanza tuangalie kama majirani, nchi kama Uganda na Tanzania. Tanzania majirani wetu wako na system nzuri sana. Kwanza ya welfare ya bawabu. Lazima ulipe pension. Mshahara, hakuna mtu Tanzania anavunja hiyo mshahara ya minimum wage. Enforcement iko kila kona. Babu anaheshimiwa, babu anasoma kila aina, wako na welfare, medical, hizo makava. Babu akufa kazini Tanzania, huyo mwajiri analipa. Sasa sheria yetu pa Kenya ni hii, sheria zote ziko. Sisi tuna sheria zote ziko kwa kitabu. Sisi tunapuuza. Wengi wanapuuza. Minimum wage, your welfare, overtime, off duty, zote ziko kwa kisheria.
Hudhani Sadik pia Wakenya sisi wenyewe pia ni wakulaumiwa, kwa sababu mi sina ajira bwana.
Yeah.
Bwana Andabwa ananipa kazi 15,000 kusimama kwenye lango, naona bora twende.
Sasa hii ndio shida, ndio shida inaanzia hapo. Hata bado kulipa mshahara na bwana Andabwa. Ule mwenye kuchukua services wajua kwamba huyo askari anapata 5,000, lakini yeye unasema hainihusu. Hiyo ni kati yako na mwajiri wako. Mimi nimelipa mwajiri 20,000, sasa kujua wapata ngapi.
Naam.
Sasa wale wenye kununua services lazima pia wajiulize, mimi nalipa 30,000, huyu babu anapata ngapi? Uko na medical, uko na hii, uko na welfare. So wengi wanataka ku bargain na kampuni ya mimi sitaki kulipa 30, wacha nikulipe 18, hata sitaki receipt, sitaki kulipa VAT, sitaki kulipa kwa wote.
Naam.
So shida inaanzia hapo.
Na shida ya Wakenya, kabla uende kulaumu wizara, sisi Wakenya wenyewe pia tuna hulka mbaya, Bwana Andabwa, manake sina kazi, nimetoka chuoni.
Lakini yeah.
Naam.
Acha kumalizia. Sasa shida hiyo iko pia kwa serikali. Serikali wanajua hiyo wage ni ngapi, hiyo minimum wage. Askari atakana apate at least hata kuchukua ya labor between 23 to 28. Lakini mtu anaweka tenda, anakuwekea askari wa 18,000, alafu unasema lowest bidder tuchukue huyu.
Ndio nilikuwa nichukulie pale.
Yeah.
Nilikuwa nimeanza ukanisamisha.
Yeah.
It is a responsibility of the government to protect both the employer and employee in terms of the law. Yes. Well, how does the government protect the employer? Wale ambao wana bid contract, wasibid below the required minimum wage, because hii ni service industry. So ukipata kama kampuni kama Total, nimekuwa nimeanzia pale, the custodian of the law, the labor in the Republic of Kenya is the Minister of Labor. Now, if the Minister of Labor yeye ndiye amechukua kampuni ambaye hailipi serikali pay as you earn, na nimekuambia, nimetaja hiyo kampuni na si moja. Enda Supreme Court, tuende tu kwa ukweli, enda hapa Supreme Court, enda angalia ni kampuni gani iko hapa, alafu enda kwa record, are they complying with the minimum wage? So the first culprit ni government. Huwezi kuleta sheria katika sekta fulani kama ya private security alafu wewe mwenyewe hautekelezi. Unataka mzungu G-Forest, Mbritish afanye atekeleze, na wewe mwenyewe utekeleze hiyo sheria. Namba 2, kama mtu ako na njaa, ndugu yangu, kama wale wanasema bawabu, hata ataenda mahali sisi walio tunasemanga mtu akiwa na njaa ataenda hata mahali mama yake aliuawa, because njaa huwezi control. So ni serikali i protect wananchi. That is why the intervention ya government ni mambo ya regulation. Lazima regulate the client mwenye ana consume the service, imwambie mambo imebadilika. Yes. Sasa si mambo ya ile ambayo tumetoka ndani, sasa tunaenda mbele. Ili unataka service ya carding, then you must style up in terms of the rates. Na pia iambie employer na wewe, wakati sasa umepata kazi umepewa na umepatiwa pesa kiwango fulani, na wewe kitu ya kwanza usiangalie tu mambo ya profit. Kama wale ambao wanapiga kelele ni jambo la kushangaa ndugu yangu. Wameenda kotini na hao wamejenga magorofa, wanaendesha mambo ya V8. Na bawabu mmoja amenipigia simu saa hizi kutoka nini na Kisumu, ameniambia ni Johannes, amenieleza Andabwa, tuko na problem. Mshahara ya Januari hatujalipwa mpaka saa hii. Hatuwezi kukubali na nini ndugu yangu tuendelee na style kama hiyo. Hawa ni binadamu kama mfanyikazi mwingine yeyote. Wapate mshahara tarehe 30, wapewe payslip. Tuko na agenda ya kufanya empowerment. Tuweke sector sacco. Tuweke sacco katika industry, tuseme kwamba walinzi sacco. Na hii sacco nimeambia hawa tuweke bawabu wote. Wakitaka mambo ya loan facility waende kwa hiyo sacco. Just like mwalimu sacco. So wale ambao wanaenda kotini haiwezi kusort out mambo yetu, mambo ya labor tunaenda kwa meza dialogue.
Naam.
Tunasema kwamba employer kuja hapa, wamesema hii ndio pesa lazima ulipe. What is the challenge? Akwambia challenge yake ni hivi. Na mimi nani niseme Andabwa, okay, niulize bawabu. Rome was not built on a single day. Hawa jamaa tuwapatie a period waanze kutembea katika hiyo barabara ambayo lazima tuelekee. Na niko na furaha leo sana kwa sababu tulifanya na hawa na kesi ya MOU, tukasema ya kwamba lazima tutaenda mbele. Leo hii wamekuwa na Mheshimiwa Fazul, wameagree wataanza kutekeleza nini mambo ya hiyo 30,000, bali wameitisha Fazul awapatie muda kidogo wa communicate na client. Between Sadiki huyu, Sadiki does not own any car. Hao sio watoto wake, hao ni Wakenya. Na client ndio anapeana pesa kwa Sadiki, ndio achukue alipe nani?
Good.
Bawabu. So who is supposed to complain about the rates? Ni Sadiki huyu ama ni consumer mwenye analipanga pesa?
Kwa ajili ya muda tuyafanye majibu mafupi kidogo.
So tungependa ya kwamba watupatie muda tusikie clients wenye wana consume service zetu wanasema nini. Hapana, employers ndio wako kotini, wanakimbia kotini. What we need, public participation. Waambie kwamba mambo imebadilika.
Ndio.
Ebu raise kitu kidogo kuongeza kwa ile ambayo ilikuwa ndio capture the new rates za mambo ya payment. Hapana, mnakimbia kotini because kotini haita solve hii maneno. Na wale ambao wameenda kotini, nimekueleza, niko na list yao. Hao ndio wezi number one.
Kwa nini umewaita wezi?
And I'm having evidence. Hawalipi pay as you earn, hawalipi askari, hata hawana uniform, wanashinda kwa ofisi wakilia. Mambo hata gratuity ya service hawalipi. Na tumesema ya kwamba lazima safari ya kutoka Misri kwenda Canaan katika industry lazima ikamilike. Hakuna story zingine.
Ni sawa, asante sana.
Yeah.
Ndi Isaac Andabwa huyo akiendelea kuwatetea walinzi hao wa binafsi, lakini nikuregeshe katika hili swala la kuna baadhi ya taasisi ambazo zinawaajiri wenyewe, haichukui kampuni kutoka nje, lakini ukienda pale ukapata kama shule za sekondari imeandika mabawabu wao wenyewe, lakini pia mishahara yao ni duni. Hizi shule pia mnazungumza nazo vipi ili kuinua mshahara huo?
Ndugu yangu, enda kwa citation ya Private Security Regulation Authority. Enda kwa citation. Ina define who is a private security officer. Inaongea kuhusu mambo ya private security officer mwenye ameemployiwa directly na client. Inaongea kuhusu private security guard, private security guard mwenye ameenda through the contract. Kama huyo akiona maskari a group, hao ni guards. Lakini mwenye amekuwa employed, engaged directly na client, huyo ni security officer. Hiyo mambo yote iko captured katika hiyo act. Kwa hivyo the best way, wale askari ambao wako kwa shule, wale wako kwa county government, so long as anafanya kazi ya security, yule ambaye ako kwa barabara construction, SGR, yule ambaye ako ski kwa kule Kiambu kwa kahawa, yule ako ski Kitale kwa city company, hao wote ni bawabu, ni private guards. Na jambo ambalo tumeambiana na Fazul, tumesema we need to look at the payments. Like for example, Kakamega, economy ya Kakamega huwezi kucompare na Nairobi. Economy ya Kitui hauwezi kucompare na Nairobi. Na Fazul ni mtu mzuri, amesema tutakaa na hawa chini, tukae chini tuone ya kwamba kama Nairobi ni 30,000 na kule Kitui na kule Kakamega na kule kwingine Kajiado itakuwa ni pesa ngapi? Because economies zina differ. But the issue, hadi tutakubaliana ya kwamba hapa ndio minimum, ndio kwenda mbele, hiyo ndio iko, so that huyu naye asiseme ya kwamba anataka alipe hiyo 30 ile Mheshimiwa Fazul amesema, na kesho upate kwamba the same same government imepatia mtu mwingine kazi yule amebid low. Hapo ndio mahali problem iko. Hawa wanataka tu protection ya kwamba kama ni 30 alipe hiyo na tuende mbele ama juu ya hiyo.
Naam. Naam.
But shida imekuwa ya kwamba hawa wanalipa, KK inalipa hiyo minimum wage, Chief West inalipa minimum wage, Wells Fargo inalipa minimum wage, huyu nani Makini inalipa minimum wage. Lakini sasa akienda kubid unapata mtu amechukua contract ni ule ambaye anaibia serikali hiyo, na hapo ndio mimi niko na shida nao sasa.
Ni sawa.
Yes, na nimekupatia mfano Supreme Court, enda angalia nani yako hapo.
Kauli yako. Naam.
Nimekuambia Minister of Labor, enda angalia, hata ofisi ya AG, enda angalia nani yako pale. Serikali must style up na show a best example ndio wengine wafanye. Hapana, unaongea hii sukari na wewe mwenyewe unafanya mambo mengine tofauti.
Sadik, neno lako la mwisho.
Yangu la mwisho ni vile nimesema kwa awali, shida yetu ni moja, sheria ziko tele, hakuna sheria yoyote iko kwa kitabu ya serikali, katiba ama regulations za labor. Shida yetu ni enforcement. Tukisonga mbele tusonge wote. Vile katiba amesema, hakuna haja mimi nilipe 30 na alafu nang'ang'ana kupata biashara na mtu mwenye kucharge serikali 18. Itakuwa ni pointless. Sasa mimi nitaumia, tafunga kampuni, wale walikuwa wakipata 30 na wapunguza kila mwezi kila mwezi mpaka nafika wakati fulani hata mimi nachoka mwenyewe, nasema hata pia mimi nilipe chini ya minimum wage. Sio umeshindwa, umereport kwa labor, umereport kwa serikali, unapuzwa.
Naam.
Unaambiwa hii ni willing buyer, willing seller. Na haiwezekani.
Naam, Bwana Katibu, kwa dakika moja.
Moja.
Ukifunga mjadala huu kwa dakika moja, wito wako wa mwisho ni upi?
Nataka niombe serikali. Tunajua kwamba tuko na serikali moja. Ministry of Labor iko under Dr. William Ruto. Ile Interior pia iko under William Ruto. Ningelipenda wasifanyie Argument kwa public. Hao ni government officers. Kama kuna jambo ambayo limechipuka na aliendi sawa sawa, wakae kwa meza wa sort it out, wasiweke kwa public, because government ina protect everybody including maaskari na pia mambo ya employment. Number two, hatutaki siasa kusikia kwamba kwa sababu ya Fazul watu watatoka kazini wataenda nyumbani. Mimi kama mtetezi wa bawabu, hakuna bawabu nataka hata mmoja aende nyumbani, na pia hatukubali ya kwamba kampuni yoyote ifunge biashara, but lazima tukubali ya kwamba hawa wananchi, this department is rotten and everybody must accept. Lazima tuanze kusafisha kama Wakenya. Hapana kwanza oh Fazul ndiye anafanya, oh calling somebody names ama kwenda kotini. La hasha, hiyo haitasaidia. Tukae chini na tufakie uchafu. Hata mimi nasema ya kwamba kama niko na uchafu ifakiliwe, hapana niseme ya kwamba naenda koti nisifunge nguo.
Asante.
Yes.
Isaac GM Andabwa, OGW, daktari ambaye ni katibu mkuu wa chama cha mabawabu wa binafsi humu nchini Kenya. Nimshukuru sana kwa kuja studioni kuzungumzia masuala haya mabawabu, maanake ni masuala ambayo yameibua hisia mseto katika taifa hili la Kenya. Vile vile nimekuwa naye Sadiq M. Maki ambaye ni katibu mkuu pia wa kile chama ambacho kinasimamia vyama ama kusimamia mashirika ambayo ni ya kibinafsi ya mabawabu. Vile vile ni mkurugenzi mkuu wa Absolute Security Limited. Niwashukuru sana kwa kuja studioni. Kufikia hapo sina la ziada, ila kutamatisha jukwaa Alhamisi hii ni kuage kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Ungana naye mwenzangu Maria Atoli mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Mimi ni Suleiman Yeri.